Kwa jina naitwa Neema Machano Othman, ni manager wa timu ya Warriors Queen. Sababu ya kutokusafiri zimetokea ni sababu ni nyingi, na mojawapo sisi sasa hivi ilitakiwa tu tushafika Ethiopia, lakini mpaka sasa hivi imeshindikana. Na je, imeshindikana kivipi? Kutokana na sababu imetoka kwenye upande wa tiketi, na tiketi tumeahidiwa, kuahidiwa na mheshimiwa, lakini mpaka sasa hivi kila alivyokuwa akipigiwa simu na mimi mwenyewe nikimpigia simu, simu yangu inatumika. Kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi, tumehangaika sehemu zote, yani tumepambana kadri ya uwezo wetu mpaka imefika jana na kuja kupata tiketi 7, ina maana haijakidhi bado, ili kupambana kufika timu nzima. Na kutokana na hali iliyokuwepo na mimi mwenyewe binafsi kwa kweli nilikuwa ni mchezaji, kwa hiyo naona changamoto nyingi sana zilikuwa zinatokea upande wa wanawake. Lakini kwa sasa hivi na mimi nipo, pengine nataka kwenda kwenye uongozi, nataka kusaidia hivi vipaji vya chini viende juu, lakini na hapa hapa tunavyosaidia hivi vipaji tunakuja juu, jamani, tunakatishwa tamaa sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake huwezi klabu kama klabu hizo okay, tunacheza ligi ya ndani, lakini ligi ya ndani sisi wanawake haisaidiwi na kitu chochote. Ina maana timu kama timu ijisaidie yenyewe inakuwa ngumu, tofauti na wenzetu wanaume. Wanaume wana yani pesa nzuri sana, yani kama sisi tungepata wanawake nadhani tungefika mbali. Lakini nilikuwa naomba, tumeshinda ligi ya ndani, klabu bingwa mtu anaenda kuwakilisha. Nilikuwa naomba upande wa serikali watu waangalie na sisi na baraza la michezo watu waangalie upande wa wanawake, watusaidie watu, yani katika vile changamoto, kwa sababu huwezi kumpeleka mtu akaenda Ethiopia akaenda kwenye mashindano kwamba ukasema kwamba klabu kama klabu ijitegemee. Hiyo ni ngumu kwa sababu ni mbali. Na kule tunapoenda sisi hatutumii passport, sijui passport za mchele, hapana. Inatakiwa utumie passport za vitabu. Na ukitaka kuchukulia passport zile za vitabu, angalia wachezaji, una wachezaji wangapi? Zaidi ya wachezaji 20. Wale 20 uanze kwanza kwenye passport ndio uje huko. Vinginevyo utakuwa unashindwa. Lakini na hizo passport je, inatoa ni watu gani? Haitoi serikali. Ina maana timu kama timu ijisaidie. Kwa hiyo ndio maana mara nyingine sisi tunashindwa, kuna mambo mengine yanakuja nje ya uwezo wetu. Hata kama tuseme nje ya uwezo wetu, mtu atasema kwamba ilikuwaje kama nje ya uwezo wao wakapata kwenda? Kwa sababu tunatamani na sisi kwenda kuonyesha vile vipaji. Tunataka kwenda kuibembele, yani ile bendera ya nchi ya Zanzibar. Tunataka kwenda kuipeperusha na sisi kwamba tunaweza. Kwa sababu mtu tunapotoka hapa sasa ni sawa inaenda klabu, lakini je, inaenda kwa nchi gani? Ni Zanzibar inaandikwa. Kwa nilikuwa naomba Mheshimiwa Tabia, popote ulipo, kama unatusikia kilio sisi cha wanawake tunavyohangaika na tunavyolia kuhusu soka la wanawake, naomba tusikilize kilio chetu na upate kutusaidia, kwa sababu ligi ni kesho kutwa zinaanza tena za ndani, na vile vile atatokea mshindi tena unaenda sehemu nyingine ikashindikana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ikiwepo na rais mwenyewe wa Zanzibar, ikiwepo rais wa ZFF, katibu vile vile, naombeni mtusaidieni katika soka la wanawake lipate kukua. Najua mnajitahidi, lakini katika kujitahidi kwao bado hatujafika lengo, kwa sababu kwanza wadhamini hatujapata katika soka la wanawake. Na mtu pengine anasema niende nikawekeze katika soka la wanawake nitapata kitu gani? Ndio maana anakata tamaa. Lakini hata kama mtu unaenda kwa kawekeze kwanza, angalia je, kuna kitu gani utapata faida. Pengine kule ulikokuwekeza kwa wanaume ukaja kwa wanawake ikawa tofauti na wanaume. Kwa sisi si mshindi wa kwanza, yani ukitaka kuangalia ni pesa ndogo sana sana. Kwa sababu hata tukipata kombe haigharimu hata kwenye 100,000 kuna sometime. Tusidanganyane. Na vile vile angalia bwana, pengine ZFF watajitahidi, mshindi wa kwanza akatoa milioni 1. Milioni 1 sisi hata tuende wapi? Ina maana hakuna. Na sisi ukiangalia sisi ligi hapa ndani ya wanawake kuna wengine tunatoa nje ya Zanzibar. Vile vile inakuwa vigumu. Kwa hiyo ina maana nauli kutoka nje ya Zanzibar umlete mchezaji, umrejeshe, na pale pale ukisema upewe ubingwa milioni 1 ina maana haifai lolote. Ile milioni 1 sasa umeshinda wewe ndani ligi ya ndani, uende nje, milioni 1 hakuna kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba jamani, wadhamini tunaomba mjitokeze, na soka kesho kutwa linaanza. Na vile vile naomba mtusaidieni jamani, wenye makampuni PBZ, sisi na sisi wenyewe tunawategemea katika upande wa wanawake, msiende tu upande wa wanaume, na sisi upande wa wanawake mtuangalieni. Katika kama kuto kushiriki mashindano ya CECAFA, adhabu zinatolewa, na adhabu ikitolewa vile vile na kwa sisi kwamba imepata aibu klabu peke yake, hapana, mpaka rais wetu wa Zanzibar inakuwa inamfikia Ile aibu. Lakini na vile vile, na ndio maana tukasema, na ndio maana wenyewe CECAFA walikuwa wanasema mwanzo, kama hatuwezi tuseme mwanzo, kwa sababu sisi tulishasema mwanzo kwamba tunaweza, ina maana kwamba ratiba yao tayari washafanya vipi? Washaifanya. Mwisho jana bado tupo katika listi, lakini imefika kwenye saa 5. Kwa hiyo jibu lilivyotolewa kwamba hawajafika mpaka sasa hivi ndo tukapata kutolewa. Lakini na vile vile hii adhabu inakuja huku, ina maana kwamba na sisi wenyewe kwa sababu kuna wachanga wanakuja huku chini, tuseme tupewe ile adhabu inatapaka mbele ya Zanzibar tu peke yake, na maana sisi tutakuwa tunacheza ligi za ndani tu peke yake Zanzibar, hatutoki nje. Hiyo ni ngumu, ambapo watu wanataka kuonesha vipaji vyao watoke nje. Na ndio maana nikasema vile vile, kwa sababu na sisi wengine tumetoka huko huko, jamani, tuwaonee huruma na hawa wengine, kwa sababu kuna mambo mengine tuwache wasifanye mitaani, waingie kwenye michezo. Lakini kwenye michezo tukienda vile vile tunakuja kukatishwa tamaa. Tusikatishwe tamaa, tuendelee kulijenga soka la wanawake vile vile kama tunavyojenga soka la wanaume, basi na soka la wanawake. Na nataka kuchukulia basi wanaume sasa hivi kusafiri kwenda nje, tuseme kwamba wameshinda, kama bila timu ya wanawake basi mtu hawezi kwenda kushiriki mashindano hayo makubwa. Lazima kuwe kuna timu ya wanawake ndio aende kushiriki. Lakini sasa mkitukatisha sisi wanawake, wanaume wataenda wapi? Bila sisi wanaume hawawezi kwenda, tusidanganyane popote pale. Mimi ndasema bila sisi wanawake wanaume hawawezi kwenda. Kwa hiyo tuangalieni na sisi katika soka ili na wanaume nao wapate kwenda wanakoenda. Lakini kama sisi hatujaenda, ina maana na wanaume hakuna chochote anachokifanya.